Mungu huwa ana sura nyingi sana. Kuna majira kwenye Biblia anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 3 anasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Mungu huwa ana majina mengi. Kwa mfano, unaposoma ile andiko ina maana ni Bwana yule yule aliye juu mbinguni, lakini inapofika saa ya vita anahitaji avae sura ya mtu au awe mtu. Ndio maana anasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Mungu akitaka kupigana vita anapigana kwa kutumia wewe. Yaani wewe kuna baadhi ya mambo ukiyafanya unamwakilisha Mungu, na kuna baadhi ya mambo usipoyafanya unakuwa haujamwakilisha Mungu vile ipasavyo. Chochote unachokisikia ndani yako kina msukumo wa kiungu, kifanye. Mungu anakuwa pamoja na wewe. God bless you. Mungu akubariki. Amen.